Gavana kaunti ya Elgeyo Marakwet Alex Tanui Tolgos amepusilia mbali madai kuwa mama na mwanawe aliaga dunia katika chumba cha kusalisha akina mama katika hospitali ya rufaa ya Iten. Tolgos amesema kuwa taarifa kwa vyombo vya habari ni uongo na visa kama haya yanashuhudiwa katika hospitali mbalimbali, na inasikitisha kulaumu maafisa wa afya wanaosaidia akina mama wakati wanajifungua.
It was unfortunate that we lost a mother and a baby. But again, I think the health team is preparing a report on that because the information that we are getting from the media is not true at all, because it happens in facility.
Idara ya afya kulingana na Tolgos wanafanya uchunguzi ili kuwasilisha ripoti kamili, akisema kuwa iwapo itabainika kuwa kuna mtu alisembea kazini, basi hatua za kisheria itakuwa mikononi mwake.
And we cannot just go and condemn our health personnel that they were negligent or they are not doing their work. If there's anybody who was negligent in his or her work, then action will be taken. But for now, we want to give the professionals time to do their investigation and give us an adequate report.
Familia ya mwenzake Gladys Jemutai wanahisi kuwa Gladys aliaga dunia kutokana na kusembea kwa wauguzi katika hospitali hiyo baada ya kuvuja damu nyingi kwa zaidi ya saa 10 bila kushughulikiwa.
Na isitoshe huyu mama alijifungua saa 8 na dakika 10 na dakika 45 ya asubuhi na akaanza bleeding mpaka saa 6 akakuwa referred kama pressure imeenda chini na amevuja damu mingi sana.
Kutoka kaunti ya Elgeyo Marakwet nikiarifia Dira Tandao TV, langu jina ni Christopher Kipsang.